Tuko hapa.
Ambaye anatusikia mtandaoni.
Ehe.
Jamani, watu wa mtandaoni, mimi naitwa Sifa Bonaventure Bujune.
Naitwa Anastasia Asman.
Nimezaliwa Mshangaro.
Jamani, nimezaliwa airport Mbeya.
Nimezaliwa Karagwe, Kagera.
Ndio.
Tumesema hivi, hatujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Hatujawahi, yani hilo si la kubahatisha, yani hatujawahi.
Ni uhakika. Kwa kusema hivi, tupo hapa SIDO, tunaongea na watu wa Mungu kama ambavyo wanaonekana, hata kama sio wengi, tunaongea na watu wa Mungu.
Tuko hapa. Wote hao, wote. Wote. Ndio.
Tunawaambia kwamba kuishi bila mahusiano inawezekana.
Ndio.
Alafu tunawaambia kwamba hatujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Hatujawahi.
Mwana wa shamba anapigiwa simu kali.
Ana yani nzito.
Wewe, yaani unakuta mtoto mama cha wote. Basi jamani, tunakuja kutumia.
Yani
Kusema hivi, kuishi bila kuita mama cha wote.
inawezekana.
Kuishi bila kuita mama huruma.
Inawezekana.
Yaani kuishi bila kuitwa daladala.
Inawezekana.
Unajua kuna mtu anaitwa daladala.
Anaitwa daladala.
Kuna mtu anaitwa daladala jamani.
Kuna wengine akipita tu dada, akipita tu wanaambizana vijana eti, wanaambizana kabisa.
Hey, hey. Hey, yule ana shida.
Yule.
Mpigie simu akuje mwenyewe.
Yule. Yaani yule haina haja ya kupata 500. Yule ukipiga simu moja ameshaingia ghetto. Mbona jamani, dharau kubwa sana Mungu wangu. Binti jitambue wewe, una thamani yako ni kubwa sana.
Ndio. Thamani yako ni kubwa.
Binti ni kubwa mno kuliko unavyodhani.
Thamani yako ni kubwa.
Ni kubwa sana kuliko mshahara utakayopewa, kuliko chipsi mayai utakayopewa.
Ndio. Ndio.
Wajitambue tu, ufanye kazi, mtu wa Mungu, unaweza kujinunulia. Mwe.
Kabisa. Basi watu wa Mungu, tutaendelea wakati mwingine.
Ndio.
Tulikuwa tunapita mtaani.
Lakini mambo yote unajua dasifa yote tuliyosema, nje na Mungu hakuna kinachowezekana.
Hakuna.
Yaani huwezi kupata kuzini nje na Mungu.
Alafu Biblia imesema aziniye na mwanamke hana akili kabisa.
Hana akili.
Kwa sababu haijalishi
Haijalishi ana gari, ana mali, tajiri, ana watoto, ana mke.
ana mke.
Ikiwa tu anazini.
Ila imesema Biblia aziniye na mwanamke hana akili kabisa.
Azini na mwanamke. Hana akili kabisa.
Ni kwa sababu hiyo ukishapoteza akili kwa wanawake, kazi zako hazitaenda, mambo mengi yatakwama, ajali barabarani.
Ndio. Ataenda. Na tena unajua dhambi unavyoifanya ikuoneshi madhara, inakuwa yaani wewe ndio topo, yaani wewe ni mjanja. Ukishamaliza kuzini, unaona mimi ni mpumbavu sana. Yaani mke wangu nitamuelekeza nini?
Kuna dada yetu mwingine tunasema hii tuna uhakika nayo.
Ndio.
Kuna dada yetu mwingine ameokoka juzi juzi hapa. Anasema yeye kabla ya kuokoka alikuwa mama cha wote.
Ndio. Mwe daladala.
Anasema hivi, kuna siku alikuwa ni daladala, yani daladala pia daladala ichagulia abiria.
Haichagui
Fuso, daladala
Msafi, mchafu. Yani wewe ni unaenda
mrefu
au basi kuu?
Sido, unaenda Kabwe, ni mchafu, miguu ina matope, panda.
mfupi. Yaani haichagui daladala, inapandisha.
Daladala aliitwa majina yote.
Yote mama.
Anasema kuna siku moja kuna kijana alimtongoza muda mrefu. Anasema alimtongoza zaidi. Anasema alimtemea mate, yani alibanja.
Mwe Mungu wangu.
Lile banja lile zitoka ambayo inakuwa kama usafi.
He!
Mwe jamani.
Yaani ndio wewe umenichezea.
Alikuwa avuta sigara huyo
Ndio wewe
Binti
au bangi?
umenichezea. Ndio wewe.
jitambue, binti mwe.
Kwa tunasema hivi, Mungu anaweza kusaidia. Alafu Biblia imesema aziniye na mwanamke hana akili kabisa.
Ana uwezo sana. Ana kabisa.
Mungu ametulinda sisi.
Yaani hana akili hata moja.
Mbona mnakimbia tena wapendwa?
Hana akili kabisa. Mungu ametusaidia sisi kuja kuambia na nyie kwamba jamani, yeye inawezekana.
Ndio. Tuambie ndio.
Alafu tunapotoka hivi, kama kuna mtu ambaye labda na yeye anaweza kutangaza cha kwake, naye atangaze.
Ndio. Tangaza nyuma. Yaani tunapoondoka hivi awage anatangaza nyuma.
Yaani tangaza. Sisi tuna mkumbuke Mungu wako.
Ni 30. Usisubiri ati mpaka uzeeke au ulazwe kwenye machela huko hoi au una ukimwi, umeshapata magonjwa, una kisonono ndio sasa jamani.
Hapana, au umeisha. Ujana wako wote, ubinti wako wote umekuwa na wanaume, umechezea dhambi, umeharibu mjani, umechezewa kwa baadaye umeisha.
Umeoza unakaribia kufa.
Unataka kufa.
Ndio unataka nipelekane kwa nabii jamani.
Nipeleke kwa Mungu, nipeleke kwa mchungaji aniombee.
Akaniombea nimalize na Bwana. Mungu anakutaka ukiwa hivyo hivyo mbichi, ukiwa handsome, ukiwa beautiful.
Hapana. Mungu anakutaka ukiwa hivyo hivyo, ukiwa na nguvu, ukiwa na nguvu. Basi dada, kampeni yetu inaendelea.
Ndio.
Kuna watu wanasema kwamba jamani we, hao wadada wanasema tu wanachambua kuwa na kuishi bila mahusiano, kuishi bila mahusiano. Tunasema hivyo kwa sababu kwanza imedhaniwa kwamba binti huwezi kuishi bila kuchezewa.
Ndio. Binti, uweze eti uweze.
Yaani lazima kijana akuchezee. Oye, wewe uko wapi?
Mama.
Niko huku.
Niko nyumbani nafua nguo Juma.
Njoo, njoo huku, njoo.
Juma, nafua nguo nivumilie Juma.
Nimesema njoo, ulikuwa hela yangu jana.
Juma nakuomba.
Njoo huku.
Basi nakuja Juma, nakuja.
Njoo, njoo ulikuwa hela yangu jana.
Nakuja.
Ulikuwa unakula unajua
Jamani, utumwa mkubwa sana mwe. Ni utumwa. Yaani na sisi ni viungo katika Kristo.
mabinti ambao ni viungo.
Tunategemeana mama. Huenda mimi ni kidole, mama ni mguu.
Tukiongea dhambi ya uzinzi na wewe mguu kama sisi ni vidole, utatusaidia kuongea wizi, ulevi, sio dhambi.
Ndio. Unatusaidia sana. Mwe ndio.
Lakini kama haitoshi, kama sisi tunaongea kama mabinti, kwa sababu mabinti inadhaniwa kwamba kuishi bila kuchezewa haiwezekani.
Ndio.
Kwa sisi tunaongea tunaweza, alafu tunaongea na wengine kwamba inawezekana.
Haiwezekani, hawaamini mabinti. Ndio. Na mabinti tunasema tu yale tuliyoweza jamani.
Jamani, muda hautoshi.
Hautoshi.
Wakati mwingine tutapita tena. Kwa sisi ni watu ambao tunazunguka maeneo yote.
Ndio, hatuachi.
Tunasema mengi, tunasema mkumbuke.
Mguu wake anajua kwamba jamani, nikionyesha kifua changu kuna wanaume nitawapata.
Akiuonesha. Nikikionyesha. Hivyo hivyo.
Nikionyesha mguu wangu, unajua tena muda mwingine tunakuwa hatujielewi.
Ndio. Hatujielewi maskini.
Mwingine anakutana na umbile namba 6, mwingine namba 18, mwingine 0.
Namba 5 mama, 0 0. Mpaka jipitisha mama na kimini.
Sasa sisi mpaka vitu.
Wanione, wanione. Mungu wangu we. Mungu wangu we.
Sasa sisi tulikuwa na maumbile mabaya.
Mabaya acha mama.
Mimi hapa nilikuwa na umbile baya.
Kichwa, kifua, tumbo, tumbo mama.
Kifua kikubwa, utafikiri anaonyesha. Tumbo kubwa, utafikiri na mimba.
Tumbo. We.
Makalio yaeleweki.
Hayapo, hayapo.
Lakini leo hii usinione nimevaa hii nguo ukajua na umbile langu baya.
Ndio. Hapana, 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 hapana. Haya mavazi tumevaa kwa namna ya kujistiri kwamba nikipita mtaa wowote, nikiinama, sababu kijana yoyote anayesema huyu binti ananichanganya, Mungu wangu paja lake limenitamanisha, asiwepo.
Ndio. Amenitamani, amenitamanisha.
Yaani nikianza kucheza
Nikiinama hivi kucheza mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za yaani, ukiamua kucheza, ukiwa unacheza unamchezea Mungu wako, asiwepo mtu ambaye utamtia matatani.
ndio. Asiwepo yoyote kutatanika. Ndio. Sio kwamba ndo naumbo baya eti sijui miguu ndio iko ina visundosundo.
Hapana, hapana. Au sio kwamba tumevaa nguo ndefu hivi kwamba miguu yetu na zile alama za kuzinyia sigara.
Hamna.
Yaani utafikiri warefu wote wakisema akuja kuzinyia kwenye mguu wako.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo unakuta mguu na mialama.
Hapana.
Hapana, tumevaa hivi kwa kujistiri.
Kwa kujistiri ndio.
Kama ni maumbo, aisee Mungu ametupa nayo.
Ametupa Kimejiseti.
Kifua kimejisize. Kifua kimejisize. Tumbo sio lile ambalo limezidi sana.
Hapana, hapana.
Huku nyuma sio ni kule, huku mbele kuko hivi, huku na kuko hivi utafikiri mlima.
Hapana.
Mungu ametusize.
Ametusai tuko sawa.
Yaani unajua mimi umbile langu sasa nalipenda.
Sana wewe mama wewe.
Kifua kimesize. Yaani utafikiri Mungu anataka na mkasi kama kifua Mungu amekisize.
Sana sana sana. Yaani ametengeneza.
Tumbo amelipunguza.
Amelitengeneza.
Utafikiri muda mwingine samaki. Kwa hiyo mnakuta kifua, tumbo kidogo na kote ni kama kote kumejisize.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo, nasema naonyesha mguu wangu kwa faida gani?
Kwa faida gani Mungu?
Basi kwa faida ya Mungu nionekane kama mshamba, asiwepo mwanaume ambaye atasema kifua changu kimemchanganya.
Ndio, ndio. Asiwepo. Sifa leo. Sifa leo alipita pale kabwa, Mungu wangu, paja la sifa.
Hapana. Na mimi sijavaa hivi kwa sababu tu nimekuja kuhubiri. Mimi ni nguo yangu ya siku zote.
Hapana. Ndo maisha, ndio, ndio.
Yaani ndio maisha yangu.
Ndio hivi hivi.
Unikute kazini.
Na sio kwamba sijifurahia ati naanza kusema cheki yule dada na kile kimini Mungu we. Ila ile kanisa cheki mimi na kuokoka uporo.
Namhurumia kwa sababu mwingine unakuta anaonyesha mguu anaoonyesha sasa.
Mungu Jehova Shama Mwokozi.
Umelika. Kwa hiyo inanibidi mimi kwa sababu pamoja na kwamba Mungu ameusoft, Mungu ameutengeneza, ameukarabati, ameukongerezea, ameufanya ni mguu ambao sio mnene sana kama kisiki.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sio mnene sana kama kisiki.
Uko sahihi.
Halafu sio mwembamba sana kama bibi au kama beni. Ni mguu fulani hivi ambao kidogo yani unaendana na mwili.
Uko smart.
Unaendana na mwili.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo, nasema kwa faida gani?
Watu wa Mungu.
Wanasema hivi, tumalizie kwa kusema hivi. Waswahili wanasema kibaya kinajiuza.
Ndio. Kinajiuza.
Yaani kinajitembeza kote huko, yani kipo kinatembea huku kote.
Kinajitembeza mama, kinajitembeza. Ndio, sio kwenye machungwa utakijua.
Kikitoka sika kinakuta hujakiona.
Sio kwenye mtaa kuuza nyanya.
Kimeenda huku kule, kimepita kule, kimepita kule.
Kote watakijua, kote watakijua.
Lakini kizuri kinajiuza.
Kizuri kinajiuza.
Kizuri kinajiuza.
Kinajiuza.
Kizuri kinajiuza.
Kinajiuza. Mada yetu leo tuko nayo Dasifa inasema hivi.
Ehe.
Mkumbuke Bwana Mungu wako ukiwa bado ni kijana mbichi, miaka 20, 15, 30.
Mkumbuke Mungu wako ukiwa bado una nguvu. Ehe, miaka yoyote.
Mkumbuke Mungu wako.
Mkumbuke Mungu wako.
Mkumbuke Mungu wako ukiwa bado smart.
Mkumbuke Mungu wako. Mkumbuke Mungu wako ukiwa bado una nguvu, ukiwa bado unaonekana vizuri, ukijiona kwenye kioo unajiona mzuri, unajipaka vya kujipaka.
Mkumbuke Mungu wako. Ndio, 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 ndio. Smart.
Wakati huo huo mkumbuke Mungu wako.
Huo mkumbuke na Mungu wako.
Dada, tuendelee, tusikose muda wa kufanya kazi, tukanunue vitu vya vitendea kazi, lakini wakati huo sisi tunafundi kushona.
Kabisa. Ndio. Ndio kabisa.
Ukiwapo mtu ambaye anataka kukushonea nguo yoyote, unaweza ukatafuta pia.
Ndio, ndio, ndio.
Muda wetu hautoshi, siku nyingine tukipita tena, kama kuna swali, kama kuna chochote, tutaongea tena mengine.
Ndio. Ndio kabisa. Kabisa.
Kwa wakati tuendelee.
Dasifa tuongee.